Ujenzi wa hospitali. Lakini kabla hatujafika na mwishoni tutaomba kwa ajili ya uzao wa mwanamke. Ila kabla hatujafika huko kote, ngoja kwanza mgongwe, pigwe nyundo ya neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo. Mchungaji, sasa wewe endelea na mimi nimenyamaza.
Tumsifu Yesu Kristo. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza jioni ya leo. Ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mheshimiwa Baba Mchungaji, Mastai, naibu katibu mkuu wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mchungaji kiongozi wa usharika wa Kimara, mchungaji wetu ambaye umefanyika baraka sana katika maisha yangu. Wewe ni kaka yangu na rafiki yangu na hatujaonana tangu asubuhi. Shikamo bro. Lakini pia nitumie fursa hii kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii ya leo, jioni ya wanawake wa usharika huu wa Kimara ambao pia wanaungana na wanawake wengi duniani kwa jambo maalum. Tuna jambo letu. Tuna jambo letu leo jioni. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Ahimidiwe Mungu ambaye ametupa nafasi kwa neema yake ya kuwepo hapa. Ni kushukuru pia mchungaji kiongozi pamoja na mchungaji mwenza, mchungaji Masege. Asanteni sana kwa kupenda kunialika mimi niliye mdogo sana kuja kushiriki pamoja nanyi katika usharika huu mkubwa, usharika wa Kimara. Na jioni hii ya leo kufika hapa Kimara, mahali pakubwa namna hii pazuri. Sisi tunatokea huko Kijitonyama kwa Alimaua, hatujazoea magorofa kama hivi tunavyoona hapa. Kwa hiyo kwangu ni kama scholarship ya Marekani. Kwa hiyo na mchungaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya jioni hii ya leo kuwepo hapa. Aidha, ninawapongeza sana kwa kazi kubwa za ujenzi na mambo makubwa ambayo Mungu ameendelea kufanya katika usharika wenu, usharika wa Kimara, lakini pia kwa ajili ya maono makubwa ya kujenga hiyo labor ward ambayo akina mama wamebeba. Natumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa akina mama wakiongozwa na mama mchungaji Mastai, shemeji yangu. Mungu akubariki sana. Mimi na shemeji langu la nguvu jamani kwenye familia, nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Mama mchungaji Mastai, tunashukuru sana kwa utulivu wako na kwa busara yako, umesababisha wanawake wote wakawa na discipline kama unavyowaona hapa. Ungekuwa mama mchungaji mwenye kiherehere, usharika nao unakuwa na kiherehere. Lakini akipatikana mama mchungaji mtulivu kama wewe, wanawake wote wanakuwa na adabu, wanatulia mbele za Bwana. Kwa hiyo mama mchungaji, hongera sana. Umebeba busara inayosababisha huduma ya mchungaji kuendelea kuwepo na kukubalika. Lakini nawashukuru wanawake wote na viongozi wa wanawake, Mheshimiwa Profesa na wanawake wengine wote, na yule mama kiongozi mwenyekiti aliyefika ofisini kwetu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninashukuru uongozi wa idara yote ya wanawake. Naomba tuwapongeze kwa mazito matatu, nayo ni Mungu awabariki sana. Jioni hii ya leo Mungu anatutuma katika utume wa neno kabla ya kuingia kwenye kutoa sadaka, lakini pia kwenye maombi yetu maalum ya jioni hii ya leo. Mimi nitahubiri, alafu tutashirikiana na mchungaji Mastai kwenye maombi na wakati ule wa sadaka. Ninajua Mungu anakusudi jema na maisha yetu. Niwaletee salamu nyingi kutoka usharika wa Kijitonyama. Akina mama pia wa usharika wa Kijitonyama wanawapenda na wanawasalimia. Bwana asifiwe. Basi ninaomba ukiwa umeketi katika uwepo wa Mungu wetu, uchukue Biblia yako, na tunataka kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 26.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Oh, sorry. I'm sorry. Excuse me. Kutoka. Niwie radhi. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 26. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 26. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hali gani hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Tarudia tena. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kumtahiri mwanawe, na akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu linakuabudu. Nasi tunaungana na jeshi hilo kuu kukuadhimisha kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wengine wote wanaoabudu nasi online mahali mahali duniani kote. Asante kwa ajili ya maombi ya wanawake wa dunia nzima na wiki hii kubwa ya adhimisho hili la baraka la maombi ya wanawake. Uhimidiwe kwa ajili ya wanawake wa usharika huu wa Kimara na jukumu kubwa uliloweka na maono makubwa na ndoto ulioweka nafsini mwao na kusudi jema la baraka kwa ajili ya kazi ya kujenga labor ward, chumba cha kuzalisha, mahali ambako watoto wako watazaliwa, na misingi yake ni dhabihu na sadaka inayotoka kwenye madhabahu hii na hata jioni ya leo. Ninaomba ulibariki kanisa lako na uweza wako ajabu, upende kusema na mioyo yetu jioni hii na usiku huu wa leo. Nasi tumezivunja roho zote za mpinga Kristo, maroho ya uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu, mamlaka zote za kipepo tunazifunga na kuzitupa nje Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaachilia Roho wako Mtakatifu na neema yako iseme na mioyo yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa watu wa Mungu, wanawake wa usharika huu wa Kimara na wanawake wengine wote dunia nzima ambao wanaabudu na sisi pia kutoka mataifa mbalimbali mahali mahali duniani kote kupitia online. Hii ni siku na jioni maalum sana ambayo mioyo yetu inatengenezwa katika maombi kwa ajili ya kuombea uzao, lakini pia kujiandaa kwa sadaka maalum ya uzao kwa ajili ya kujenga chumba cha kuzalishia au labor ward katika hospitali yetu ya Luta Hospital. Na Mungu Mwenyezi analituma neno lake jioni ya leo kama ambavyo nimesoma katika hicho kitabu cha Kutoka. Mahali hapa ambako nimesoma pana theolojia pana. Pana habari ya Musa ambaye anaondoka na mtoto wake na mke wake. Mtoto wa Musa anaitwa Gershon pamoja na Sipora mke wake Musa. Wanaondoka nyumbani kwa Yethro mkwewe na wanakwenda kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli huko Misri. Na Mungu anazungumza na Musa akimwambia, nenda akamwambie Farao amwachie mwanangu atoke, kwa sababu kama hakumwachia mwanangu nitamua mtoto wake. Na Musa anatumwa na Mungu anaenda. Na Biblia inasema walipokuwa njiani wanakwenda, walipofika usiku mahali pa kulala, na ule usiku wakati wakiwa wamelala, Mungu alitokea kati yao akawafurukia. Mungu akataka kumuua Musa na kijana wake anaitwa Gershon. Nafikiri roho ya mauti ilivamia mahali walipokuwa wamelala. Na Biblia ninayosoma inaniambia huyo mwanamke wa Musa anayeitwa Sipora akasimama akazuia mauti iliyokuwa itokee kwake na kwa mtoto na kwa mume wake, kwa sababu Mungu aliwafurikia. Na nikizungumza juu ya Mungu kufurika, ni kama wakati ambao Daudi sanduku la Bwana lilichukuliwa, na wakati Daudi analirudisha kutoka kwa Wafilisti sanduku la Bwana, mtu mmoja anaitwa Perez Uza akawa ameona sanduku la Bwana limebebwa na ng'ombe, na wale ng'ombe wakajikwaa, sanduku la Bwana likataka kuanguka. Perez Uza akaenda akashikilia kwa mkono. Biblia inasema ndipo Bwana akamfurukia Perez Uza na akamuua pale pale. Kwa hiyo kilichotokea katikati ya Musa na Sipora na Gershon, Bwana aliwafurikia njiani. Na kwa nini? Kuna mambo ambayo hayakuwa yamekaa sawa sawa. Biblia inasema huyo mwanamke anayeitwa Sipora, yeye ni Midiani, sio Mwisraeli, wala si Mwebrania, wala hajui taratibu zozote za Kiebrania, lakini ndani yake haraka sana akapata ufunuo, kama ambavyo wanawake wa Kimara wamepata ufunuo wa kujenga labor ward. Akapata ufunuo ya kwamba hii mauti sababu yake ni kwa sababu mtoto wangu wa kiume ambaye ni Mwebrania hajatahiriwa, na kwa vyovyote vile hili ni agano la Ibrahim na Mungu. Huyu mwanamke ni Midiani, lakini haraka sana neema na ufahamu ukatenda kazi ndani yake, katika ule mlango wa ufahamu ambao wanawake wanao, na huo ndio mlango uliozidi wanaume. Na Biblia inasema huyo mwanamke akachukua jiwe akamtahiri mtoto wake wa kiume, akamfanyia operation, na mtoto yule wa kiume alipotahiriwa ndipo Bwana akamwacha. Na ndipo Sipora akasema, wewe ni bwana harusi kwangu kwa agano la damu, kwa sababu ya kutahiri. Maswali yangu ni machache. Huyu mwanamke aliwezaje kujua juu ya tohara ya Waebrania na yeye hakuwa Mwebrania? Hiyo ni moja. Mbili, aliweza vipi kufanya operation kwa kutumia jiwe usiku bila kutumia ganzi, bila kupeleka theater, na mtoto akapona na Gershon akapona na uzima ukawepo na maisha yakawepo? Biblia inasema neema iliyokuwa juu ya Sipora, na ndiyo neema ninayotamani iwe juu ya wanawake wote walioko hapa na wale wanaoabudu na sisi mahali mahali duniani kote. Sema amina.
Na jioni ya leo nina ujumbe mfupi kabisa, kama unaandika uandike. Neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Ujumbe ambao Mungu amenipa jioni ya leo unasema neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Biblia inasema alipokwisha kumtahiri mtoto wake na mauti ikazuiliwa mahali walipokuwa wamelala, mahali walipokuwa wanafia, mahali ambako palikuwa panaishia. Ukumbuke ya kwamba Musa amebeba kusudi la kwenda kuokoa wana wa Israeli, lakini pia huyu mama amebeba kusudi la Mungu katika maisha yake na amebeba kusudi katika familia. Na kama unavyosikia Biblia inasema Bwana ametuma neno jipya duniani, kila mwanamke atakuwa mchungaji kwa mume wake. Na huyu mama alisimama kwenye nafasi yake kama mchungaji na kama mlinzi, na akalinda kwa nafasi hii ambayo Mungu alimjalia, na mauti ikazuiliwa na Gershoni akaishi. Oh my God, my Lord, my. Ninataka kutangaza jioni hii ya leo kwa neema ya Mungu katika ibada hii ya usiku huu wa leo. Acha Mungu akutumie kama Sipora wa wakati huu hapa Kimara. Mauti ya watoto ikazuiliwe, mauti ya wanawake ikazuiliwe, mauti ya watoto ikazuiliwe. Wako wapi wanawake wachache wanaosema mimi ni Sipora? Oh my God, my Lord, my God, my God. Na mimi ninatangaza jioni hii ya leo, namna ambavyo Mungu atafanya sijui, lakini ninachokijua ni kwamba Sipora akiwepo, mauti imezuiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninatangaza jioni hii ya leo, hata kabla sijafundisha, hata kabla sijahubiri, acha nikutangazie ya kwamba inawezekana hatuna fedha, inawezekana hatuna dhahabu, inawezekana hatuna uwezo, inawezekana hatuna facility za kutosha, lakini jioni ya leo ninatangaza kila mwanamke atakuwa na jiwe la Sipora. Oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako una jiwe la Sipora. Mwambie tena una jiwe la Sipora. Mwambie na mwingine una jiwe la Sipora. Na mimi ninajua kwa hakika Sipora hakuwa na hospitali karibu, hakuwa na operation, hakuwa na madaktari bingwa karibu, hapakuwa na jua, hapakuwa na taa, hapakuwa na chochote. Ndani ya giza mwanamke akachukua jiwe na akafanya operation. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama jioni ya leo, ninawaambia wanawake wa usharika wa Kimara, hiyo labor ward inajengwa na inaisha na itakuwa ya kisasa, na itakuwa ya kisasa kuliko labor ward zote zilizopo hapa East Africa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa wanaosema amina? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Neema ya mwanamke ya kuzuilia mauti. Neema ya mwanamke ya kuzuilia mauti. Huyu mama ni Midiani, si Mwebrania. Siku Mungu anafanya agano na Ibrahim, Sipora hakuwepo. Mungu anakuja katikati ya safari ya Musa, roho ya mauti inawavamia njiani. Sipora anazuia mauti kwa sababu ya neema aliyopewa mwanamke. Na tuna jambo moja jioni hii ya leo tu katika maadhimisho ya sikukuu hii kubwa ya wanawake duniani kote, tamko letu ni moja: mauti imezuiliwa. Mauti imezuiliwa. Mauti ya watoto wanaokufa imezuiliwa. Wamama wanaokufa wakati wa kujifungua imezuiliwa. Watoto wanaozaliwa na shida imezuiliwa. Wako wapi wanawake wanaosema tunazuia mauti hivi leo? Liko wapi agano la wanawake wachache wanaosema tuko hapa kuzuia mauti? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tuko hapa kuzuia mauti. Tuko hapa kuzuia mauti. Mauti hapa Afrika inayosababisha kwa sababu ya mahali pa kuzalia, watoto wengine wanazaliwa, wengine wanakuwa wanafika mahali wanakuwa na utindio wa ubongo, wanashindwa kuwa na uwezo mzuri, Wanafika mahali pa kuzaliwa na ulemavu wa brain kwa sababu ya matatizo ya kuzaliwa. Leo wanawake wa usharika wa Kimara wamehamua na itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa kitu cha kwanza ni ufahamu wa ajabu wa mwanamke. Na ninakuomba usiishi chini ya kiwango. Kama kuna kitu kinachoniuma leo ni kuona baadhi ya wanawake wanaoishi chini ya kiwango. Brain ya mwanamke sio ya hapa. Akili ya uwezo wa kufanya mambo sio ya hapa. Kwa hiyo tusiwe tu na akili za saluni na akili za kuvaa mawigi, tuwe na akili zinazoweza kuokoa maisha ya watu. Haleluya. Alafu uwe na akili njema, akili mzuri. Chana na akili za umbea na udaku na uzushi. Hii ni akili ya ajabu. Mwanamke wa Kimidiani, Ibrahimu anatahiriwa na Ishmaeli siku moja. Mungu anaapa juu ya agano la tohara. Huyu mwanamke Midiani hajawahi kusikia, lakini ghafla anakutana na mauti mlangoni. Mume wake Musa pamoja na fimbo ya miujiza alikuwa na koroma vibaya mno, yaani mende wanatokea upande huu wanavukia ng'ambo ya pili. Hana habari, yuko usingizini. Mauti imeshaingia nyumbani. Aliyejua mauti imeingia nyumbani ni mwanamke. Hayo wanawake wa sasa ni lazima ujue ni shida gani imeingia ndani ya nyumba na pengine kuitatua. Unajua, alijua mauti imeingia nyumbani sawa sawa na neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia. Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezaji ambao wataomboleza ili wanaume watoke machozi, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu. Kwa hiyo wakati mauti imepanda kwenye madirisha na wakati mauti imeingia katika nyumba ambako Musa na Gershoni mwanawe wanaume wawili wamelala, mwanamke alikuwa macho. Biblia inasema nilikuwa nimelala lakini moyo wangu ulikuwa macho. Kwa hiyo habari ya wanawake kulala nyumbani mpaka unashindana na maiti iliyoko mochwari, kiasi kwamba tukikuwekea maiti na wewe umeovertake kwa usingizi, yaani umepitiliza, tunaweza tukakupa kombe. Yani tukilaza maiti hapa, na baadhi ya wanawake wachache wa kisasa, yeye analala fofofo kuliko maiti, kiasi kwamba unaweza ukatoa tuzo kwa huyu mama amelala vibaya mno kuliko maiti. Si ya kina Sipora. Nasema neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Biblia ninasoma inaniambia akili yake ikafanya kazi. Kitu cha kwanza akili. Na mimi ninawapongeza wanawake wa Kimara kwa akili ya kujua ya kwamba maadhimisho ya mwaka huu hayawezi kupita bure. Akili ikawatuma, lazima tujenge labor ward. Hiyo ni akili, jipigieni makofi kwa hiyo akili kubwa. Hayo makofi hayatoshi, piga tena vigelegele vya shangwe, haleluya. Hiyo ni akili. Akili. Na miongoni mwa wanawake wa dunia nzima, ninyi mmeonyesha mna akili. Yaani hata nikiwaangalia hivi mnaona mna akili. I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mnaonekana mna akili. Hilo la kujenga hospitali ni akili kama iliyokuwa ndani ya Sipora. Biblia inasema ya kwamba akili ikamjulisha ya kwamba hapana, hii Musa amekorofisha, nimekaa naye siku zote hajamtahiri mtoto, na wao ni Waibrania, na hili ni agano la Ibrahim, na mtoto atakufa hapa nikifanya ujinga. Alafu afanyeje? Hakuna mtu wa kutahiri, yeye ni mwanamke wa Kimidiani. Nani alimwambia namna mtu anavyotahiriwa? Lakini akili ya kisayansi. Kwa hiyo Sipora kwanza alijua agano la tohara akiwa Midiani, akili. Lakini jambo la pili, alimtahiri Gershon mtoto wake wa kwanza mwenyewe kwa kutumia jiwe. Kwa maana nyingine, namtangaza Sipora hapa kuwa mpasuaji bingwa, profesa bingwa wa upasuaji bila kutumia theater, bila kutumia hospitali, akafanya upasuaji Ili mtoto na nyumba yake ipone. Sema amina. Sijawaona wanawake wanaosema amina. Na akamtahiri kwa jiwe. Kwa maana nyingine, ile akili ya Sipora aliyotumia na akafanya operation mpaka kesho na dunia iliyoendelea, ukachukua profesa bingwa mpasuaji kule Apollo, ukamkabidhi jiwe, ukamwambia tahiri mtoto wa kiume, hana pa kuanzia. Kwa maana nyingine, namtangaza Sipora kuendelea kuwa profesa bingwa wa upasuaji tangu wakati ule mpaka sasa. Kama kuna mwingine atakayeweza kutahiri kwa jiwe na ajitokeze hivi leo. Kwa maana nyingine nataka kusema nini? Wanawake walioko hapa watafanya kitu ambacho watavunja rekodi ya sasa na ya vizazi vijavyo. Usi kama kuna watu ambao wanaelewa sawasawa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Na akatahiri, akafanya operation kwa jiwe. Musa akaishi, Gershon akaishi, Israeli wakaokolewa. Mission ya Mungu ya kuokoa Israeli ikafanyika. Watu wakatoka Misri. Neema ya Mungu ikaonekana katika maisha ya watu kwa sababu ya mwanamke anayeitwa Sipora. Na agano pamoja na Torati na huyo Musa na vitu vyote vinavyofanana na hivyo mnavyofahamu kuhusu Israeli ilikuwa mikononi mwa huyo mwanamke aliyepewa neema ya kuzuia mauti. Ni nani ajuae katika labor ward ambayo mnajenga, wapo maaskofu watazaliwa, wapo akina mastai wa kesho watakaozaliwa, wapo wachungaji watakaozaliwa, wapo maraisi watakaozaliwa, wako Afrika waliobeba kusudi la Mungu watakaozaliwa hapa. Nataka niwaambie kuna kitu kikubwa mnafanya. Sijui kama hata mmeshawahi kufikiri. Nataka niwaambie mna kitu kikubwa mnachokifanya, na hicho kitu kitavunja rekodi ya dunia. Washindi wangesema amina, halafu wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo kimsingi hata kabla sijaendelea mbele, acha niseme tu ya kwamba akili iliyofanya kazi ndani ya Sipora ni ile akili ambayo leo ninawachekaga wanaume wenzangu sana vibaya mno, ambao wanaweka password kwenye simu zao na wanaamini mke wake hawezi kuiondoa password. Wanachokaga bure. Ngoma zilifanya operation na jiwe, alafu wewe unachukua smartphone unaweka password, unajisumbua. Si kwa ngoma hii hata kidogo. Yaani kwa maana nyingine kuna baba mmoja tulikuwa ni rafiki yangu na ni rafiki yangu na ndugu yangu. Mke wake aliondoa password 7 ndani ya dakika, yani ndani ya dakika 2 akaziondoa zote na akasoma, alafu akamaliza akamwambia haya mafaili yako nimekupangia vizuri. Yule baba alipoona kesi kaja kwa mchungaji, alipofika ni ndugu yangu, anambia haki ya Mungu mchungaji, huyu mwanamke ana mapepo.
Mchungaji, kabla hujaendelea, mmoja yuko hapo, yuko pale namuona. Alifungua simu ya mme wake bila kujua, bila kuona hata siku moja, bila kuconnect any dots. Akaanza tu kubonyeza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ziko sita zile.
Sasa
Anafika ya mwisho, simu ikafunguka, alafu karibu apate ugonjwa wa moyo.
ndio yale sasa ule
Yuko hapo namuona. Kwa hiyo hicho ninachokisema kipo hapo. Mimi mwenyewe namuona saizi.
ndio yale maombi sasa, Bwana unionyeshe mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Ukiyajua Baba, ninashika hii simu, nionyeshe mambo makubwa magumu ya ajabu nisiyoyajua. Ukiyajua utaanza kutumia vidonge vya pressure. Mwangalie vizuri na mistari ya kusimamia. Hebu punga mkono wako pamoja na Kwa hiyo akafungua ile password ya mume wake, alafu mume wake akabakia kushangaa, manake hakuamini, manake mwenyewe ni mtu IT. Ni mtaalamu wa IT na alikuwa ameficha mafaili yake huko ya uozo. Sasa yule mama akamaliza akamwambia yupo hapo. Wakaja ni rafiki yangu akaja akaniambia haki ya Mungu mchungaji, nimeona mke wangu ana jini. Nikamwambia nini? Akaniambia namna hivyo vidole vyake mimi sijaweza kuelewa hivi vidole vina kitu gani kwa kweli mchungaji.
Pamoja na kwamba nitamuomba msamaha, lakini kwanza aniambie hii ni kitu gani. Nikamwambia achana na vidole vya kuondoa password. Ngoma ilichukua jiwe ikafanya tohara kwenye giza na mtoto akaishi. Achana na hiyo akili, sema amina. Nikawaombea, tukapatanisha, ikaisha. Lakini ninawapaga wanaume wenzangu pole sana. Kwa sababu gani? Uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke ni wa muujiza. Yaani ni uwezo wa muujiza. Na mimi ni maombi yangu jioni ya leo, hata tunapoomba, Mungu akupe neema ile ya wale wanawake waliofanya mambo makubwa katika maisha yao, na wewe uwe miongoni mwa wale watakaotajwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inasema hilo jiwe la Sipora likazuia mauti. Kipindi hiki ambacho Mungu anatupa nafasi ya kutumika jioni hii ya leo kwa ajili ya kuombea uzao na kwa ajili ya kusimama na sadaka itakayosababisha uzao wetu uishi na uzao wa watoto wa watoto wetu uishi, ni kwa sababu ya ile imani na neema ya mwanamke ya kuzuilia mauti katika maisha ya kwako. Sasa mchungaji, nataka kusema nini jioni ya leo? Wapo wanawake wachache ambao nawapitia jioni hii kwa dakika chache. Wanawake watano pamoja na Sipora atakuwa ni wa sita. Lakini nimezungumza habari ya Sipora. Mwanamke wa pili ni Mariamu. Yeye si tu kwamba alizuia mauti ya familia, alizuia mauti ya ulimwengu mzima. Kwa sababu yeye tumbo lake, uzao wake, kama ambavyo amesoma profesa, uzao wa tumbo lake ulisababisha ukombozi wa ulimwengu na kuiondoa mauti ya dunia. Kwa hiyo nazungumza juu ya neema, na malaika alipokuja juu ya Mariamu akamwambia neema ya Mungu iko juu yako, umebarikiwa wewe uliyepewa neema, na neema ya Mungu iko juu yako. Nazungumza juu ya neema ya mwanamke ya kuzuia mauti, neema ya mwanamke ya kuzuia mauti. Na Mariamu akazuia mauti ya ulimwengu mzima. Kama si Mariamu ambaye alitumika kama mwanamke na tumbo lake likabeba uzao wa ukombozi utakao kanyaga kichwa cha nyoka na kuiondoa mauti. Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Napozungumza neema ya mwanamke ya kuzuia mauti, nataka uelewe sawa sawa. Usije ukaja kwenye hii madhabahu ukaja kama vile ni mama umetokea Kimarasuka, au umetokea sijui wapi huko Kijitonyama, au umetokea sijui wapi huko Mbezi Juu, au kabila gani, unakuja unafikiri kwamba unapokuja kwenye madhabahu hii kwa maombi, ukumbuke ya kwamba ndani yako umepewa neema ya kuzuia mauti. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wanawake wa Kimara mmepewa neema ya kuzuia mauti. Na hata kile ambacho mnakifanya kwa ajili ya hospitali ni ile neema ya kuzuia mauti ambayo Mungu ameiweka ndani yenu. Kwa hiyo unapokuja kwa dhabihu na sadaka kwenye hii madhabahu, unakuja kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na unakuja kwa ajili ya kuzuia mauti. Unaungana na Sipora, unaungana pamoja na Mariamu. Si kwamba ni wewe peke yako, mbali na wanawake wengine dunia nzima, lakini unaungana na wanawake wachache walioko katika Biblia. Mambo ambayo wanawake wamefanya katika hii Biblia, pamoja na kwamba mimi ni mwanaume, kuna mambo ambayo wanaume hawawezi. Kwani Musa si alikuwa amelala wakati mke wake anazuia mauti na kutahiri mtoto? Mpaka mke wako atahiri mtoto wa kiume, wewe ni mwanaume unatakiwa ujiuzulu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani mpaka mke wako atahiri mtoto wa kiume, yeye ni Midiani, atahiri mtoto wa kiume wa Kibrania, bado wewe huko uko ndani. Are you there? Wewe ni baba wa namna gani unatakiwa ujiuzulu? Lakini huyu mama alifanya. Na mimi nataka niseme, wanaume tumefanya kiasi fulani kwenye hiyo Luta Hospital, lakini ninyi mnaweka kitu cha pekee. Na hata kabla sijaendelea mbele nisije nikasahau, hata hiyo wodi ya kuzalisha, hiyo labor ward ambayo mnategemea kuijenga, my God, my Lord, sijui Roho Mtakatifu atakavyowatuma, lakini kama ningeambiwa niipe jina, ningeita Sipora. Yaani kama ningeambiwa niite, ningeita Sipora labor ward. Kwa nini? Leo Wanawake wachache ambao watabeba jiwe la Sipora. Na si kwamba mnaishia hapa leo, pengine ni safari ndefu, mnahitaji zaidi ya bilioni kadhaa. Na mimi sina mashaka na ninyi, zitapatikana na chenchi itabaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kama mwanamke mwenzenu Bikira Mariam, young girl, aliweza kuzuia mauti ya dunia nzima, ninyi hamshindi kuzuia mauti ya East Africa. Ninyi hamshindi kuzuia mauti ya hapa Tanzania, watoto wakazaliwa salama. Yaani hamwezi kushindwa kuzuia hata mauti ya watoto wa Kimara hapa wazaliwe salama. Oh my God, ninawaona wanawake mashujaa waliobeba neema, na mimi ninawasalimu, mmejaliwa neema na mmebeba uzima wa watu. Semeni amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Huyo ni Mariam, alifanikiwa. Kama Sipora alifanikiwa. Mimi nataka niwaambie wanawake kwenye Biblia ambao sio failure. Kama Sipora alifanikiwa na kama Mariamu alifanikiwa, ni zamu ya wanawake wa usharika huu, na lazima wafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema amina na waseme amina, wanaoamini na wampigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hiyo mission itakamilika. Yaani sikuja jioni ya leo nije hapa. Kwanza nimepinda, nimechoka, nimehubiri. Leo ni siku ya 22 na hubiri mfululizo kwenye Kwaresma hii. Na nimehubiri asubuhi na jioni nakuja hapa. Alafu siji hapa kuja kuongea na failure. Ninakuja kuongea na wanawake ambao wana uwezo wa kufanya, wamekusudia kufanya na itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa kuwa mna uwezo. Sijaona mashaka. Ningeona mashaka ningemwambia mchungaji Mastai, please niache, nimechoka. Lakini kwa hili mnayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mariamu akasimama akasema, mauti ya dunia nzima, mauti iliyokuwepo tokea Adamu, tangu sasa ipo kwenye kitovu changu, na hiyo mauti ninainyamazisha kimya kwa uzao wa tumbo langu. Hivi umeshawahi kujua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka kwenye tumbo na kwenye uzao wa mwanamke? Mungu ameweka nguvu ya kuzuia mauti. Na Mariamu akaangalia mauti ya dunia, akaona si kitu, kwa sababu uzima umewekwa ndani ya hilo tumbo. Na ndio maana jioni hii ya leo tunasimama kuombea uzao. Hautakaa uzae mapoza. Sijui kama kuna wanawake wanaonielewa hapa. Ninasimama hapa nasema hautazaa mapoza. Hata kama kuna watoto ambao shetani aliwaiba wa uzao wako, natangaza mauti imezuiliwa kwa jina la Yesu. Mauti ya kiroho imezuiliwa, mauti ya kiuchumi imezuiliwa, mauti ya kifedha imezuiliwa, mauti ya kiimani imezuiliwa, mauti ya kiakili imezuiliwa. Wako wapi wanawake akina Sipora hapa? Wako wapi wanawake akina Mariamu hapa? Wako wapi washindi? Wangempigia Jehova vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninatangaza mauti imezuiliwa kwenye uzao wa tumbo lako. Mauti ya watoto wa kiume imezuiliwa. Mauti ya watoto wa kike imezuiliwa. Mauti kwenye kazi za mikono yako imezuiliwa. Mauti ya kiuchumi imezuiliwa. Mauti ya kifedha imezuiliwa. Mauti ya biashara imezuiliwa. Wako wapi wanawake waliobeba neema? Wako wapi wanawake waliobeba neema? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Haleluya! Baada ya ibada hii, iwe mizimu ya Kinyakyusa, iwe mizimu ya huko Iringa imekaa inapiga chafya ya Ulanzi, iwe mizimu ya wala ugoro, iwe mizimu ya Wachaga inacheua mbege, leo hakuna uzawa kwako unaoharibikiwa. Wako wapi watu wanaonielewa leo hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Ijulikane hivi leo. Nisaidie kuwatikisa wamama wawili, waambie mauti imezuiliwa. Mauti imezuiliwa. Mauti imezuiliwa. Upako huu sio wa kawaida. Ikiwa Sipora alizuia mauti, ikiwa Sara alizuia mauti, leo ni zamu ya nyumbani kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mauti imezuiliwa. Haleluya.
There. Hivi nataka kukuuliza, utakuwa mwanamke wa sampuli gani kama binti mdogo bikira alizuia mauti ya dunia nzima, akasema mauti imezuiliwa huyo Bikira Maria. Wewe una watoto watatu na paka nyumbani. Yaani watoto watatu unachanganya na paka, uko nao pale nyumbani na mauti inawapiga. Sio leo. Kwa maombi haya lazima mauti izuiliwe kwa jina la Yesu. Kama kuna upako wa mauti iliyozuiliwa ya dunia nzima, wewe haushindwi kuzuia ya familia ya kwako, hautashindwa kuzuia ya Kimara. Wamama wanaosema amina na waseme amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Piga, piga, piga. Haleluya. Haleluya. Tena nione mikono ya wanawake hapa. Haleluya. Biblia inasema mwanamke huyo ni wa pili Maria. Mwanamke wa tatu Hajiri. Biblia inasema Hajiri aliyekuwa mtumwa au housemaid wa Ibrahim, wa Sara. Biblia inasema mtoto wake alipozaliwa na baada ya kuwa na miaka 5 hivi, Mungu akamruhusu Ibrahim amwachilie Hajiri na mtoto anaitwa Ishmaeli, mtoto wa kiume. Na wakaondoka wakaishiria katika jangwa. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipofika hapo katikati ya jangwa wakapata kiu, na Hajiri akamtupa mtoto. Alipomtupa mtoto akakimbia mwendo wa kutupa jiwe. Hajiri akasema, nisimuone kijana akifa. Oh my God, oh my God, oh my God. Sijui kama kuna wanawake wangapi watakaotamka leo, nisimuone kijana akifa. Nisimuone kijana akifa. Nisimuone kijana akifa. Nisimuone kijana akifa. Hajiri statement. Hoja ya Hajiri ambayo mimi ninaiona. Ibrahimu hajui kule alipo. Muwahurumiage wanaume. Usifikiri una matatizo, walikuwepo wengi wenye matatizo. Muwahurumiage tu na mtuhurumiage tu. Firstborn wa Ibrahimu, Ibrahimu hajui mtoto wake alipo. Lakini mwanamke anayeitwa Hajiri anasema maneno haya katikati ya jangwa. Mtoto ametoa ulimi. Hajiri akamweka chini ya kijiti kimojawapo. Akajitenga na mtoto mwendo wa kutupa jiwe. Hakunyamaza, akasema. Na ndio maana nataka sadaka yako pia jioni ya leo na usiku huu wa leo uiseme. Akasema, nisimuone kijana akifa. Wamama lazima tukatae, tusione watoto wetu wakifa, tusione tabia zao zikifa, tusione kiroho chao kikifa, tusione uchumi wao ukifa, tusione elimu yao ikifa, tusione watoto wa kiume wakifa wakigeuka wa kike, tusione wale wa kike wakifa wakigeuka wa kiume. Nisimuone kijana, nisimuone kijana akifa. Na ninakuombea kwenye uzao wako. Tunapoombea uzao leo, unajua tunauombea wa kwako, alafu unatengeneza na vizazi vijavyo. Ninakuombea statement ya Hajiri, nisimuone kijana akifa. Hakuna kitu kibaya kama mtoto uliyembeba tumboni na unaokuja kumuona akifa kiroho, anakuwa teja mbele yako, anageuka kuwa shoga mbele yako, anageuka kuwa jangili mbele yako. Amesoma mpaka ma university ana madigrii, lakini unaona kazi zinakufa kila siku, ajira imekufa, maisha ya kiuchumi yamekufa. Ngoja nikwambie, ni mpaka mwanamke mmoja atakapoamua kutangaza sikukuu hii ya wanawake, na katika juma hili ambalo Biblia inasema mkipatana jambo lolote watu wawili watatu nitalifanya. Leo sio watu wawili watatu, ni dunia nzima Wanawake wamefanyika. Ili ni bunge la kufanya maamuzi ya dunia, na itatendeka duniani na itatendeka mbinguni. Wanawake wachache waseme amina. Nisimuone kijana akifa. Aliposema maneno hayo akalia, nisimuone kijana akifa. Biblia inasema malaika akashuka kutoka mbinguni akamwambia, Hajiri, unalia nini? Usiogope, nenda kamchukue kijana. Alipoenda kumchukua kijana katikati ya jangwa, macho yake yakafunguliwa, akaona chemichemi katikati ya jangwa. Oh my God, katika jangwa hili la ukame wa fedha, Mungu awape macho muone chemichemi, muone fursa mahali pasipokuwa na fursa. Biblia inasema akachukua maji kwenye kile kisima, akamnywesha mtoto. Maana yake ni nini? Ni kwamba maji ya chupa yalipoisha, Mungu aliamuru maji ya kisima. Sijui kama umenielewa sawa sawa. Hata kuna wanawake wengine mko hapa, kuna vitu vimeisha, vimtaji mtaji vimeisha. Umefika mahali unaona kama mambo hayaendi. Hiyo ni economic shift. Hiyo ni economic shift. Wengine mmefika mahali umepewa na notes kazini. Hiyo ni economic shift. Na nataka nikwambie, wale wanaokusomea wape muda. Wale wanaokusema vibaya wape muda. Kwa maana hayo ni maji ya chupa yameisha. Mungu atazibua chemichemi ya maji. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Na mimi Mungu ananituma hapa. Kuna watu wachache ambao hata jioni ya leo wanajiuliza, hivi nitoe sadaka? Mbona ninaonekana kama mimi sina kitu? Uchumi wangu umepigwa. Mambo mengi yameisha ndani yangu. Nataka nikwambie jioni ya leo, hata kama sijaendelea na mahubiri, nataka nikwambie Mungu amelituma neno hili kukuambia ya kwamba kilichoisha ni maji ya chupa. Subiri maji ya kisima yatazibuliwa kwenye maisha ya kwako. Wako wapi wanaonielewa sawa sawa? Haujafa, haujafulia, haujafilisika, haujapoteza. Hayo ni maji ya chupa yameisha. Hata kama kuna wifi yako ameshakusengenya akasema sasa tutaona itakavyokuwa, ni maombi yangu jioni ya leo unisaidie tu kumwekea ka status ya kwamba hayo ni maji ya chupa yameisha, subiri ya kisima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mimi nataka nikuambie hiyo ni economic shift. Nisaidie kumtikisa jirani yako potelea mbali, hata kama Kiingereza haelewi, ndio tuition yenyewe hiyo, ndio darasa lenyewe la wanawake hivi leo. Mwambie economic shift. Mwambie tena economic shift. Mwambie tena economic shift kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mimi ninatangaza hivi leo economic shift kwa watu wachache. Hata kama umekuja hapa unanuka madeni, acha Mungu alete economic shift in the name of Jesus. Pigie Jehova hallelujah. Kwa maana mbegu isipokufa haihuiki, ikifa inazaa mazao mengi. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Hupandwa katika umasikini, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Ninaona watu wa fahari kesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama kuna mtu alikuona namna gani vipi akasema tutaona itakavyokuwa, yule Mungu aliyemtetea Hajiri atakutetea na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah! Huku duniani kuna economic shift na kuna kuondoka mahali ambako umekaa kwa muda mrefu. Maji ya chupa yanapoisha sio mwisho wa maisha. Maisha ni marefu kuliko maji ya chupa. Maji ya chupa yakiisha, tunaye Mungu atakayetuzibulia visima. Havitazibuka kule karibu na mlima Kilimanjaro, utasema mlima umeamua kupumua. Vitazibukia jangwani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na si kwamba ni kitu kingine, macho ya Hajiri yalifunguka, akaona fursa mahali pasipokuwa na fursa. Na mimi ninawatangazia leo, kuna macho ambayo yalikuwa hayaoni fursa, lakini kwa maombi ya wanawake leo macho yako yakafunguke kama ya Hajiri, uone. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hapa hapa Dar es Salaam ambako ulikuwa umeshafikiria unataka kutoroka, ni hapa hapa Bwana atakutendea muujiza kwa jina la Yesu Kristo, na uchumi wako utabadilika. Halafu washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Sema haleluya. Jesus. Yule mama akachukua maji akamnywesha mwanawe.
Tofauti ya maji ya chupa na kisima ni kifo na usingizi. Kifo na usingizi. Na mimi nataka nikuambie kwa neno la Bwana leo, kama uzao wako unahitaji kusoma utasoma shule yoyote. Kama uzao wako unahitaji kulala kwenye nyumba nzuri, watalala nyumba nzuri popote hapa Dar es Salaam. Kama wanahitaji kutembea na gari nzuri, watatembea popote hapa Dar es Salaam. Unajua kwa nini? Mungu ataachilia financial freedom na economic freedom itakayosumbua wale waliokutaabisha, watashangaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo usiogope na maji ya chupa. Usiogope na maji ya chupa yanapokwisha. Kuna watu ambao mpaka sasa unasononekea maji ya chupa. No, omba Mungu akupe macho. Mwambie Mungu, nifungue macho. Nisimuone mwanangu akifia kwenye elimu ambayo sikuitegemea. Nisione mwanangu akifa akiwa bila kumaliza masters na PhD kwenye vyuo vinavyoeleweka. Nisione mwanangu akifa kwenye hisia na kwenye akili. Nisione kijana akifa. Sema amina. Biblia inasema akafunguka macho akaona kisima. Mpaka leo Mastai anafahamu, tumeenda huko na kupita hizo nchi za hapo katikati ya hiyo Asia, kwenye hilo jangwa, ndio Waarabu ambao uchumi wao mkubwa ni visima, viliondoka kwenye maji na vikaingia kwenye mafuta, na dunia nzima wananunua kutoka kwenye hivyo visima.
Inatosha, inatosha Kimaro, inatosha. Kwani hamjapata ufunuo? Yaani taratibu. Hamjaona neno liko wapi? Neno liko wapi? Shida yote Mungu anataka kutuhamisha kwenye chupa. Sasa hii ya chupa ilikuwa ya kutusindikiza kufika kisima kilipo.
Oh yes.
Kumbe kwa bahati mbaya kisima chenyewe kinakuaga jangwani. Kwa sababu kama wanadamu wakitafuta tindigani, Mungu haendi tindigani. Akienda tindigani yeye na mwanadamu hakuna tofauti. Yeye anakwenda jangwani ili kuwe na tofauti kati ya yeye na watu. Sasa Kimaro ndugu yangu, hapo hapo kisiingie kingine, hapo hapo wasimamishe, hapo hapo waombee macho sasa ya kuona kisima. Hapo kwenye kipengele hicho hicho, hoja hiyo hiyo, jambo hilo hilo, neno hilo hilo, ni mama wa KKKT Kimara asione kijana akifa. Na ili kijana asife lazima aone kisima kilipo. Kimaro saa hii ni mama na kisima. Tunapoondoka jioni ya leo, hawa mama wapatane, macho ya hawa mama yafufuke, upofu ondoke, yapatane na kuona kisima. Saa hii habari ni kisima cha nini? Chochote kuhusu uzao wako, chochote kinachopungua kwenye uzao wako, hicho ndicho kinachoitwa unquenchable thirst. And to quench it, you need the well. And where does it come from? Hiyo hapo. Yule mwanamke anaitwa nani? Anaitwa Haji. Alipoona kisima akampa Mungu jina jipya, akamuita Beer Lahai Roi, kwamba wewe ni Mungu unayeona. Na Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mungu wa siku za Hajiri ni Mungu wa siku za tumaini. Wasimamishe mchungaji. Habari ya sadaka saa hii wewe iwaze moyoni mwako. Kusudia moyoni mwako ni sadaka gani kwa ibada hii. Kusudia moyoni mwako. Lakini dakika hii sitaki ipite. Dakika hii sitaki ipite kabla hujaombewa.